Kwenye mitikasi hii mimi roho yangu waga inajisikia vibaya pale ambapo najiona sisi watu wa hip hop tunajua ambavyo heshima ya watu wa hip hop huwa inatakiwa iwekwe hapo.
Kaja kuomba lift.
Alafu watu wa hip hop waga wamenyooka. Mimi nikisikia sasa hivi watu ambao wamekuwepo kwenye muziki huu wanasema NIKKI Mbishi hajui kuimba, NIKKI Mbishi flow yake moja hiyo ina feel aona chana.
Kwanza mimi siimbi, mimi nachana.
Mtu akisema sasa wewe hujui kuchana kama hivyo afu umekuwepo muda mrefu umehudumia sanaa kama hivi, wa maneno kama haya kwako wewe ukiyapokea unajisikia vibaya kuona kwamba muda ambao uliotenga kwenye sanaa watu bado wengine hawajali?
Wakina nani hao sasa? Sababu mimi
Suma na mashabiki zake.
watu wa Suma. Sasa umeona ni mashabiki wa Suma. Wewe unajua kabisa watu wa Yanga yani wanachekea chooni ile kwamba ila kwanangu ile ilikuwa goli, ila hamna kianga Yanga twende, hamna offside, offside. Yani ndio hiyo. Kwa hiyo yani hata ufanyaje bado kipenda roho ula nyama mbichi, yani bado atachagua tu upande wake, whether it's right or wrong. Kwa hiyo mimi siuze ice cream mzee kusema nitapendwa na watoto wote. Watoto wote wananipenda kwa sababu mimi nauza ice cream. Kuna watoto wapendi ice cream. Wewe wanaogopa watauza meno, wengine wanaona mambo yao hawawezi, bora hata umnunulie mua atafuna.
Nakuelewa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ushasema hao ni watu wa Suma. Sasa
Wewe hujawahi kutana na scenario yote ya kusikia sehemu yote ukiachana hii iliyotokea Suma juzi, labda kusikia mtu anasema wewe hujui kuchana?
Ngoja mimi nikwambie kitu. Tupac sawa, alisema Nas ni wake, yani weak, akamwita weak rapper afu akasema wake. Wewe Nas unamchukuliaje Nas Escobar?
Noma.
Haya, lakini Tupac ikasema hajui. Sasa kwani unamkataza? Tupac ndio yeye kaona Nas hajui kuchana basi.
Alisema all these East Coast rappers, Nas nani, they work.
Wewe wote Nas nani akawataja taja wote yani mawiki yani wote. Kwa hiyo yani ukisema Nicki hajui kuchana, wewe umeinspire wangapi na kauli yako ya Nicki hajui kuchana, na Nicki huko ambako huko kutokujua kwake kuchana ameinspire wangapi? Ndio hapo unagundua takwimu za kuchana.
Bado kuna kitu hapa naomba nikinukuu. Hiki pia niliki screenshot kutoka kwa mwanangu Unju. Hivi Chidi Benz anaweza kuandika verse moja mpya kali iliyokamilika kwa sasa? Likawa ni swali na question mark. Hawezi, maana kila akipewa collab anaenda kuchana verse ile ile na hajui kama anairudia tena kashairekodi na mtu mwingine. Madai yake hakuna tena waliofanya muziki baada yake na washikaji zake ambao ni wa kawaida tu, ila wanatukuzwa kwa sababu zama zao DJs walikuwa wanauliza ngoma mpya kutoka kwa wasanii. Sasa hivi nani ana muda wa kukuuliza Chidi Benz ngoma mpya unatoa lini?
Unapishana na mtu anakuambia nani? Hayupo.
Heshimu ukiheshimiwa. Sasa nikataka kujua huu ujumbe huu ni verse gani ya Chidi ambayo ina kawaida kujirudia rudia?
Mimi wewe hujawahi kufanya kazi na Chidi Benzino. Sasa sisi sometimes waga anapitiwa. Kwa sababu hiyo hiyo verse unaweza kuta Tongwe Records ukienda unasikia hii verse sikapia kwenye ngoma yangu tena hii. Ukienda zingine kwa hiyo sijui ni kwamba alikuwa hataki kuandika zingine au ile ndo anamizuka nayo sana kwa muda huo, kwa hiyo huwezi kujua ni verse yake yani yeye mwenyewe. Lakini ilikuwa na hiyo situation kwamba bwana faster, tunapiga hapa dude faster. Kwa Ngwesa mtakuta hiyo, ukienda huku sijui utakuta hii si ndio hii, si ndio hii, si ndio hii, si ndio hii. Kuna ngoma yangu moja inaitwa Two Kings, ipo kwenye albamu ya Sam Magori. Nilikuwa na Chidi Benz. Ile verse ile ipo tena, kuna ngoma nyingine mimi nimeshaisikia. Na ile ngoma ilipotea mwaka 2013 tulivyoifanya. Ikakaa miaka 5 bila kuonekana yale mafaili. Baadaye karulete na bwana kwenye kukagua kagua vitu vyangu bwana, si nimekuta mafaili ya zile verse zote za Chidi Benz na wewe na nini kila kitu 2013, afu ngoma imekuja kuingia kwenye albamu iliyotoka 2018 after 5 years.
Okay.
Na verse ile ile.
Verse ile ile.
Na umeshaisikia sehemu nyingine?
Na sehemu nyingine tena nisikie sema da, nikaja kuisikia tena nikasema hii verse Chidi pia nimeisikia tena sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo, kuna ile kujibaiti wewe mwenyewe inaruhusiwa, lakini sio kurudia verse.
Si ndio?
Sio kurudia verse.
Bana, ulipokaa hapo ulipita mara ya mwisho nafikiri ulipokuwa umekuja na ukawa umetoa mtazamo wako kuhusiana na kilichokuwa kinaendelea mitandaoni, ukamgusia mtoto wa Irene Uwoya. Na kwa taarifa ambazo nilipata ni kwamba Irene hakupendezwa na maneno yako uliomwongelea mtoto wake, na naambiwa alikutafuta, kumbe alikuDM au alikupigia simu kukupa lawama zako.
Alini DM.
Ukamjibu. Alikuwa anasemaje? Hajapenda wewe umuongelee mtoto wake na hataki umuongelee.
Sijui zipo zile chat, sijui ndo aliweka view once.
Irene Uwoya alikucheki Instagram.
Zile alilalamika lalamika mule. Lakini hebu ngoja nijaribu kutafuta hapa ni wasomee alichokisema.
Alisema nini?
Hakutukana lakini.
Kwa heshima.
Ile sijui ni screenshot. Si unajua siku hizi mambo yana teknolojia.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Kwa kusummarize tu unavyokumbuka alisema semaje?
Alisema sijui nashukuru sana kaka, Mungu akujalie sijui na wewe upate watoto wako nini, utufundishe namna ya kulea. Si unajua yale malalamiko ya kike yale. Alafu nikamwambia kwa taarifa yako na watoto wakubwa kuliko wewe, alafu mimi sio baba mpya mjini.
Ulimjibu hivyo?
Ndio hivyo. Nafikiri nataka nifungue ningekuonyesha.
Wewe usiwaze, tuendelee tu usiwaze.
Ilikuwa ni Instagram. Ilikuwa ni Instagram.
Ilikuwa ni Instagram nafikiri, sijui. Kwa hiyo nikamjibu tu hivyo, nitakuonyesha, nitawaachia
Kwa ukamjibu hivyo.
Ikaishia wapi sasa
Basi hayakuendelea tena maongezi, ilishia hapo. Nafikiri alielewa kwamba mimi sio mshamba wa kuwa baba, wala mimi pia yeye akifikiri kwamba yeye ndo amezaa tu, yeye ana no, mimi na watoto wanne, yeye mmoja. Kwa hiyo asije.
lakini kwa
Unahisi Irene Uwoya alikuwa sahihi kukurudia wewe mara baada ya lile tamko lako kuhusiana na kile ambavyo unahisi alikuwa sahihi au alikosea?
Ingekuwa haija trend asingenirudia. Kwa sababu ujue kisha kwa imetrend imeenda imekuwa story kwa mbona kwamba watu kibao wana kwani kuna nini, unajua ile. Na yeye kidogo at least atakuwa hakuongea neno lolote baya, wala hatujaongea vitu eti ile kusema tunatupi.
Oh yeah.
Kwanza unaanzaje kutupia maneno na watoto wa kike? Lakini pia nafikiri naye pia alitumia staha kwa sababu anajua anadili na mtu aina gani. Si unajua mimi sina cha kupoteza.
All right. Huna. So
wewe cha kupoteza una mkubwa.
Mimi sina cha kupoteza mzee. Unapokuja ndo tunapokupokea.
kwa hiyo alikuwa sahihi kuja kukufuata na kukuambia hicho kitu ama unaona alikosea?
Pengine aliona kwamba tumemuingilia kwenye mapersono yake, lakini nikamwambia okay, mtoto anapokuwa mzuri ni wa jamii nzima, akiharibika na kwa kwako wewe peke yako ujue.
Au ukamkumbusha hilo?
Yani akiharibika anakuwa ni mtoto wa kwako. Yule bwana kalelewa vibaya kwao, lakini yule bwana yule. Na kutoka yani jamii anaokaa nao, anakaa na watu wazuri sana.
Jamii inajivunia.
Simuona watu wastaarabu, jamii inapata sifa. Kwa hiyo usitegemee tu kwamba eti kwa sababu hatukusaidia tuchangii chochote, si ndio tusikwambie haya haya haya, hatukuingilii mama,
Hivi
Sasa Niki,
tumvalishe skuna.
naomba turudi sehemu moja. Nilikuwa sijamaliza pale kwa Chidi. Wakati uko Arusha, wakati wewe uko Arusha, ulisema kwamba wakati unafanya interview na yule brother, kidogo jina lake limenitoka, samahani sana lakini big up sana kwake. Ulisema kuna ma legend wana hit moja tu. Na
Alafu kwa nini wewe ulichukulia kwamba mimi nimemzungumzia legend mwenye hit moja ni Chidi Benz?
so mimi watu, kwa sababu unajua linapozungumzwa kitu watu wanaenda kwenye scenario. Yani interview ilikuwa imemgusa Chidi. Kwa hiyo watu wakachukulia hii hapa Unju anazungumzia Dar es Salaam stand up hapa.
Sasa wao wamewahi kutafsiri hivyo, lakini tafsiri ya ile neno ni kwamba bado tulikuwa tunazungumzia ile gap between ya wasanii wa kitambo na wa sasa. Umeshaona pale niliposema kwamba kuna mabrother wanawatreat wasanii wengine kama mafans wao. Sawa, ni kweli walikuwa mashabiki wao kabla wao wengine wajaingia kwenye sanaa, lakini inapofika mtu ameshakuwa mkubwa, anafanya kitu chake katika level yake na ana fans wake, you have to pay homage, respect. Kama yule ni fellow artist mwenzio, na umpe credit zake, ana taifa lake nyuma, ana wafuasi wake. Ushaelewa?
Okay.
Sio kwenda kudogosha, yani unabelittle karama za wengine, uwezo wa wengine au ni nini, au sio? Kwa hiyo unajua, ushaona zile interview Kiuchila aliulizwa kuhusu Chege, akasema ndio nani yule, hata sijai kumsikia. Ni kweli Kiuchila hajai kumsikia Chege, hamjui? Kwa sababu tu baada ya tofauti kutokea eti ndio sikujui. No. Kusema kwamba
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamaanisha nani pale kwamba kuna mabrother?
wapo wasanii, kwani wewe one hit wonders huwajui? Tuanze hapo, wewe huwajui one hit wonders? Yaani kwamba kuna watu bwana, kuna vipengele fulani vikitajwa, yeye anakuwaga front sana, lakini kwamba tupe vielelezo vya kazi zake alizozifanya za kupewa hiyo heshima na hicho kipaumbele hiko chote. Hauoni, unagundua tu legend, tukaushe legend.
Kwa mfano hapa tutajie watatu tu chap chap tutokoe muda wa kwanza.
Kwamba wewe nitajie huyu alifanya kitu na kipi na kipi na kipi.
Unarudi hapo hapo.
Wewe unarudi P Diddy aliimba I Need a Girl basi.
Ya P Diddy ni yani hit
Ukisema one hit wonder, kwa mfano wewe unamjua Tupac, si ndio? Ushawahi kumsikia Tupac? Wewe unajua nyimbo zake ngapi ambazo ni hit?
5.
Utaniambia Dear Mama, zile zetu tulizozizoea, lakini Tupac ameacha nyimbo 700 sijui na ngapi, mbona uzijui hizo zingine? Lakini aliendelea kufanya, sio kwa sababu Dear Mama ili hit ndio mwisho wa Tupac. Kwa hiyo unavyoitafsiri one hit wonder ni watu tu walikuja ni vuvu afu vu.
Suma Mnazaleti ni one hit wonder, anaga mwendelezo. Anaga mwendelezo wa kazi zake.
Oya, mbona Suma aliachia dude gani lile la Stamina Unju lile?
Lipi lo analijua nani? Hamna
Agano la kale. Bye bye agano jipya.
sasa umeona hata tulijui.
Yeah, Stamina na Mnazaleti.
Hata tuijui hiyo. Yaani yeye alipigwa tu teke la kumuongezea speed chura na Ommy Dimpoz, ashukuru hapo.
Hivi kipindi
Afu akitaka kuzungumzia mwenzake, mimi nimehit as a raw hip hop and uncut. Au sio? Yaani kwamba yani mimi nimehit na ngoma za hip hop. Wewe ilibidi ukavalishwe suti za kifungo kimoja, uvalishwe upigwe na makeup, ukaanza kujichubua chubua kitaulo, kaekwa kwa wevu na masupra ya kishamba. Umeshaona? Yeye kabidi akatekate viuno mule ndio kidogo, afu akitoka hapo anakuja tena kushindana na sisi watu ambao tunafanya vitu kwenye
tupo kwenye culture.
Bana, 2000 na ngapi ngapi hapo nyuma, wakati
culture yetu vile vile. Sema hapa atapata content Suma hapa.
atapata kuongelea trend zetu. Sasa wakati mwanetu Simba ako na tamasha lake lile walifanyaga, ilikuwa noma kabisa.
Simba yupi?
Platinum Diamond, wanaitwa Mawinguni, nao pia walikuwa na jambo lao, nao walikuwa wanalifanya.
Okay. Maana Simba wengi.
Nyinyi ni kama mkawatema wanetu hawa Mawinguni, nyinyi mkadondoka zenu kwa Simba, mkafanya promo moja nzito sana, mkawa mnaonesha kama nyinyi mna ukaribu. At that time nakumbuka alienda kufanyika kama sio Mtwara, kitu kama hiko.
Kwamba ilikuwa yetu sote baadaye ikawa kwao peke yao.
Ika trend sana ile video ambayo Simba pia alichekaga. Nyinyi mkaonekana ni wana ambao mpo close sana na Nasibu. Sasa hivi tunaongelea Nasibu ameshakuwa mkubwa big time Diamond. Hatujawahi kutana makolabo yenu wala nini, hata ule ukaribu baada ya pale hatujawahi kuona nao tena kabisa. Ilitokea nini? Urafiki uliisha?
Pale hatukuenda kwa ajili ya kuwa karibu, tulienda kikazi.
Kumbe.
Nafikiri ukaribu uliletwa na kazi. Kwa hiyo kazi ilivyoisha sasa tunafanya nini? Kila mtu endelea na michongo yake.
Na mbona mabomu yake mliyavaa vizuri kabisa kwamba mpo upande wake?
Mimi sikuwa na kwanza, mimi nikwambie kitu. Mimi radio gani ambayo siruhusiwi kwenda kufanya interview au TV gani? Yaani wote popote pale walipokuwa wasema bwana huyu ni kasi huyu bwana huyu unju huyu asikanyage humu ndani. Yaani humu hatutaki kumuona nani? Au ushae kusikia radio gani wamesema wamebani kwamba huyu ni kibishi bwana humu asiingie humu ndani. Wana alishaikuwa band hizo radio. Yaani wani walimbani sio tu redioni, ni unabaniwa mpaka usiingie hadi kwenye ukumbi fulani ambao ni wa kwetu pia tunaumiliki sisi.
Ndio.
Yaani wale shek weko mpaka
Toroka moja pale. Escape sijui nini.
Toroka moja.
Usiingie hata sio tu redioni.
Ndio.
Usiingie tu redioni hadi hapa toroka moja usije.
Kwa hiyo kwa hiyo
Ushaelewa toroka moja.
Kosa lake kosa yeah.
ilitokea kitu gani? Kwa sababu hiyo love ambayo mlikuwa nayo at that time mimi niliona ilikuwa kubwa.
One. Sasa ukisema mabomu, yani ukisema mabomu yale ya Diamond wasema sio mabomu.
Kwako wewe naongelea sasa.
Mabomu watu walivaaga ni yale ya vinega au na mabomu ya timu Anaconda ya Dajudi pale. Ile ndio kwa yale mabomu. Sasa nafikiri ile mizuka ya Anaconda wani ilivyomuingia akaposti neno moja ambalo lina ukakasi sana, sijui ni mimi FM akawaita. Sasa nikamwambia one, ulichokikosea wewe, wewe ni favorite rapper na MC wa marehemu Ruge, rest in peace. Anakukubali kishenzi. Ruge alikuwa anasema wasanii wake wa hip hop anawapenda ni One na Saigon. Sema dai ni kama ingekuwa mtu kweli anawekeza hela anataka hip hop hii bongo ifike international angewachukua hawa.
One na Saigon.
One na Saigon. Kusema hawa machizi yani wana qualities fulani hivi ambazo wanaweza wakatuwakilisha. Lakini ndio hivyo muziki yetu wenyewe hip hop haiuzi madi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia One, kosa ulilofanya wewe. Wewe hauja specify uliyeenda kumlenga na ujumbe wako. Wewe umetukana taasisi. Yaani kwa mfano mimi nije hapa niseme East Africa Radio wapumbavu wote. Ina maana wewe Junior au wewe Msafi, hata ukiacha kazi hapa, yoyote atakayekuja atamwambia huyu jamaa kumtukana Junior JR, yeye aliitukana redio nzima, kwa hiyo asiingie.
Nakuelewa.
Ushaelewa? Kwa hiyo wana alichokosea yeye, nikamwambia wewe umeitukana taasisi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hata kina wao kama uko na beef sijui na Mchomvu na Dazen sijui na nani, hata wakiacha kazi wale, wewe mule hutakiwi.
So kwako wewe sasa,
Kila mtu akija apewa maagizo, huyo ni huyo getini, ishie huko huko.
kwa upande wako wewe sasa kilitokea kitu gani?
Kwa hiyo hivyo.
Ile love kwa nini ilipotea? Kwa sababu ilikuwa ni love kubwa sana ambayo sasa hivi tuna nimekuwa nikisema mara kadhaa natamani kuona makolabo kadhaa wewe yanatokea tokea. Hiyo ile friend zone ambayo mlikuwa nayo ile ilipotea baada ya pale tu, haijawahi kuonekana tena, sio kwako tu na wanao wote.
Zamani kulikuwa hamnaga A list. Yalipokuja mambo ya A list, B na Z list huku, ndio hayo yalisababisha hayo mambo yasitokee tena.
Kwa sababu unajua umekuwa hata ukionekana baadhi ya maeneo unasema ilianza kama ya kwetu sote na sasa hivi imekuwa ya kwao, which hiyo ndo inajenga mzizi wa swali kwamba inaonekana kama kuna waya ulikatika pakawa hapana connection.
Imekuwa ya kwa peke yao.
Tunataka tujue why.
A-list wa Diamond ndo umechangia kwa yuko mbali na nyie.
Yani sasa ngoja nikwambie kitu.
Alivyokuwa A-list ndo
Kitu kingine ni kwamba wanasema ni swala la maslahi, interest. Yani mimi na interest gani na Diamond au Diamond ana interest gani na mimi? Kwa hiyo maongezi hayo mafupi kama hayana maslahi. Bora, kwa hiyo sometimes kwani wenyewe hamjawahi kupanga na washikaji zako mkutane sehemu mkae mwenjoy mle mnywe, lakini mmefika pale wote mmekaa kimya, kila mtu anachati na simu yake. Wala mpigi simu. Sasa bora mngechati kwenye group tu kuliko kukutana afu muongee.
ndo ilitokea kwenu hiyo.
Kwa hiyo kinachotokea sijui kama unanielewa lakini.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kila mtu ana watu wake ambaye anaona okay ndio cycle yake, yeye ndio anaishi nao. Unajua kuna ile kwamba mwingine akiwa kwenye level fulani anaona hawa sio watu wake mpaka akifika level fulani ndio itakuwa sasa nimechoka. Sasa hivi naweza hata mtu fulani akiniita njoo tupige collab, si kupanda na kushuka zote hali. Lakini sijawahi kugundua kwa nini yani tumekuja kwenye hilo, kwa sababu zamani, ngoja nikwambie kitu, zamani kulikuwa hakuna simu. Lakini ma MC marapa ilikuwa tunajua jioni tunakutana Pro 24 pale, watu wana mabumba box yale mabiti zinaekwa tapes, watu wanachana, mtu anatoka Upanga, anatoka Kimara, hizo akina J wanatoka Kimara wanakwenda Don Bosco kwenda kuchana. Hamna mtu mwenye simu anaambiwa saa 10 watakiwa uwe hapa, lakini saa 10 kila mtu anakuwa yuko pale. Umeshaona walikuwa wanakuwa vipi? Wana collaborate, wanaweza kupiga makolabo, wanajuana, yani walikuwa yani watu wanaishi vizuri sana na sanaa. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ni kwamba mimi nina goma langu lina hiti na wewe nimtafute mtu mwenzangu ambaye ana hiti, ndio tujifanye sasa, wow, mwanangu, unajua sasa hivi tunaweza tukapiga dule moja kubwa sana, sababu sasa hivi unajua tunasumbua.
Yani
Kwa hiyo Unju, kiufupi ni kwamba mwana at that time alikuwa anawatumia nyie.
Lakini yeye hawezi kuwaza kwamba, yani mtu hawezi kuwaza kwamba Nurueli ni mkali, naweza nikapiga naye goma likawa bonge la hit.
Is there any chance
Lakini mtu anawaza kwamba Nurueli asikiki. Sasa asikiki, kwa hiyo hajui kuimba.
kuna anajua kuna is there any chance ambayo inaweza ikatokea na tukarudisha love ambayo ilikuwa back in those days na vitu vikaendelea kufanyika?
Sasa hakuna. Sasa hivi tupo kwenye dunia ya, ngoja nikwambie, self, wanasema socialism and self reliance, kwa maana ujamaa na kujitegemea. Mimi nafikiri sasa hivi tumebakia na hiyo kujitegemea, ujamaa hamna. Kwa hiyo hata ile sera tulikuwa tunaambiwa sisi ni nchi ya kisocialism is not true. Sasa hivi sisi tunaishi kwenye fikra za socialism, wakati kiuhalisia sisi sasa hivi tunaishi kibepari, yani ni capitalism.
Do.
Mkono mtupu wa urambwi mzee. Ni lazima uweke mchuzi ndio watu wanaramba. Ushaelewa?
I see.
Kwa hiyo sasa hivi iko vipi? Na piga kazi na wewe yani. Mimi na gain nini in return from you? Yani kwa mfano labda okay. Yani okay, mimi naenda kumtafuta Fresh P yule imba tina lile tina mama o tina wangu sasa baby. Alafu tunapiga ngoma ili iweje? Ili nani aisikie? Yani tukafanya biashara gani yani?
Kwa
Kwa kifupi ni kwamba
Unaelewa?
hiyo vitu vilitokea inabidi nyinyi muhame.
tupo kwenye ulimwengu.
Yani everything happens for a reason, man.
Mtoke kwenye ile B list, C list, mwende A list.
Kwa hiyo sasa hivi
Yani kila kitu inatokea kwa sababu yani. Hatuwezi kulazimisha yani kwa sababu tu.
haitakiwi kulaumiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunakutana lawama za wasanii kwa wasanii kwamba fulani ilitakiwa nisaidie lakini hataki kunisaidia na vitu kama hivyo.
Sasa wewe angalia, mimi hapa mtu aliniinspire kufanya rap music ni Professor J, sio? Lakini mimi nilikuwa sijawahi kumfuata Professor J kumwambia brother, naomba unishike mkono bwana, mimi mdogo wako nafanya sijui nini nini nini. Sijawahi, na sio tu J. Tangu nianze sijawahi kumuomba mtu anisaidie kwenye muziki wangu. Eti kwa mfano kama hizi DM za hivyo, brother na mimi nafanya bwana. Kakukataza nani baba, si ufanye? Eti oh baba na mimi nafanya nisaidie sijui nini. Sio, mimi siwezi kukusaidia kipaji bro. Iko yani wewe ukifanya kitaonekana tu.
Sure.
Bana, Unju, thank you for your time, my brother.
Yaani ukisema eti mimi ndio nikusaidie uongo.
Time yetu imekimbia sana.
Umeshaona bwana?
Time ya dondoo za michezo.